Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji, tunakushukuru kwa kutufuatilia sisi Masanja Television kuanzia pale ambapo tunaanza kuyatangaza matangazo yetu, lakini vile vile tunashukuru kwa kile ambacho unatuandikia moja kwa moja katika mtandao wetu, na mimi nikwambie ni mwenye furaha tele, na tunayasoma maoni yako vizuri na tunafuatilia kwa ukaribu kabisa ili kuweza kujenga kwa kile ambacho unakihitaji kutoka kwetu. Na ninaanza kwa kusoma maoni ambayo umetutumia moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii. Naanza na huyu anayeitwa Teo Maketa. Teo Maketa anasema nawapongeza sana Masanja TV kwa kutuletea habari za wanamuziki wa Injili. Hili litatusaidia kupata kwa wepesi nini kinaendelea kwao. Watu hao ni muhimu sana kwetu, maana wanagusa maisha ya wengi kwa namna tofauti. Mungu awabariki sana. Magupa, una kipaji kikubwa sana cha kutangaza. Mungu akuinue zaidi. Sitoshangaa kusikia umekwenda media kubwa zaidi. Ameandika hayo katika mtandao. Mwingine anasema yeye anaitwa Paul Shadrack, anasema bro, uko vizuri sana, hongera, you are unique, unatangaza vizuri kama wewe na sio kama mwingine, maana ukiwa kama mwingine ladha haitakuwepo. Endelea kutangaza kama wewe tu. Huyu unaonekana ni mtaaluma wa masuala haya, ananielekeza. Nashukuru kweli kweli. Na sasa ni kwenda kumtazama mtu mwingine hapa. Yeye anasema anaitwa Esperanza Kafuka, anasema Mungu awaongoze katika maisha mapya ya ndoa. Alikuwa ametuma hii nadhani wakati ule tunarusha matangazo moja kwa moja ya harusi ya Ambwene Mwasongwe. Anasema Masanja TV hongereni, ila jitahidini kufanyia marekebisho kwenye upande wa sauti na picha mnazozitoa hasa kwenye matukio haya, ziwe zinavutia na kusikika vizuri, picha ngavu na zenye kusikika vizuri. Nimekuelewa sana na tutafanyia kazi hilo, muhimu sana na tutalizingatia. Na tumalize na huyu anasema, anaitwa Babuka. Babuka anasema sauti bado haijakaa poa kabisa. Babuka amezungumza kwamba sauti haijakaa poa kabisa. Tutaiweka sawa Babuka, tuko katika maandalizi na tunajiongeza kuweza kukufikia wewe moja kwa moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa badogo, kwa hiyo tunaanza napo hivyo hivyo taratibu ili tuweze kufika pakubwa. Bado tuko chini kidogo, lakini tunaamini kwa maombi yako na sisi harakati zetu za kuparangana, na ndio maana natuona tunahangaika kufata mpunga mashambani ili tuweze kupata vifaa vya kuweza kuhakikisha kwamba tuna yanakili haya matukio vizuri kabisa. Nikushukuru sana kwa kuweza kutupa huo mchango wako, na endelea kuwa pamoja nasi, ubarikiwe zaidi. Wote tumewasoma maoni yenu yako hapa, tumeyaelewa na tutayafanyia kazi. Endelea kubarikiwa na Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.